Soka duniani Cristiano Ronaldo amevunja rekodi baada ya kuweza kufikisha zaidi ya subscribers milioni 21 kwa muda wa saa 24 pekee. Nyota huyo aliweza kuifungua rasmi peji yake ya mtandao wa YouTube Julai 21 mwaka 2024, na baada ya kuweza kufungua peji hiyo ya mtandao wa YouTube, Ronaldo aliweza kufikisha zaidi ya subscribers milioni 10 chini ya saa 24, na baada ya saa 24 akaweza kufikisha zaidi ya subscribers milioni 21. Pia star huyo ameweza kuvunja rekodi ya dunia baada ya kufikisha subscribers milioni 1 YouTube ndani ya dakika 90 pekee na kuweza kupata tuzo ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Gold Play Button baada ya kuweza kufikisha subscriber milioni 1. Ikumbukwe tu mtandao wa YouTube huwa wanatoa tuzo mbalimbali mara baada ya kufikisha subscribers kadhaa. Ye Ronaldo ndani ya dakika 90 aliweza kufikisha subscribers milioni 1 wakampatia Gold Play Button. Na ukifikisha subscribers 100,000 katika mtandao wa YouTube unapata Silver Play Button, na ukifikisha subscribers milioni 10 unapata Diamond Play Button. Lakini pia ukifikisha subscribers milioni 100 unapata Lady Diamond Play Button. Hizo ni baadhi tu ya tuzo ambapo mtandao wa YouTube huwa unatoa endapo ukifikisha subscriber hao. Lakini kabla ya Cristiano Ronaldo hajaweza kuvunja hii rekodi ya kuweza kufikisha subscribers milioni 1, rekodi hii ilikuwa inashikiliwa na nyota wa K-pop Jennie Kim ambaye aliwavutia subscribers milioni 1 ndani ya saa 7. Na chaneli yake hiyo mpya ya mchezaji Cristiano Ronaldo au page hiyo inafahamika kwa jina la UR Cristiano. Sasa ni rasmi kabisa mchezaji Ronaldo ameweza kujiingiza katika uwanja wa kidigitali wa utengenezaji wa maudhui ya picha jongeo, ambapo ameweza kufungua chaneli hiyo ya mtandao wa YouTube, na watu wengi wanaifananisha chaneli ya mchezaji huyo pamoja na chaneli ya YouTuber maarufu sana anayefahamika kwa jina la Mr Beast, ambaye yeye mpaka sasa ana jumla ya subscribers milioni 311. Lakini chaneli ya Ronaldo pia inakuwa kwa kasi kama ambavyo iliweza kukua kwa kasi chaneli ya YouTuber huyo. Na YouTuber Mr Beast yeye ni binadamu ambaye anaingiza fedha nyingi sana kupitia mtandao wa YouTube, na kazi yake kubwa ni content creator, yani mtengenezaji wa maudhui mbalimbali katika mtandao huo. Anatengeneza maudhui mbalimbali hasa ya comedy na maudhui mengine ambapo yanawavutia watu wengi sana na kumfanya aweze kupata views wengi na kupata mpunga kupitia mtandao huo. Umaarufu wa mchezaji Cristiano Ronaldo unapelekea mchezaji huyo aweze kupata watu wengi zaidi, yani kwa maana ya subscribers na views wengi katika mtandao wa YouTube. Hata akistaafu mchezaji huyo anaweza kuendelea kujiingizia kipato chake kupitia mtandao huo. Na hivi karibuni huenda Cristiano Ronaldo akawa ni miongoni mwa content creators ambao wameingiza fedha nyingi zaidi kupitia mtandao wa YouTube. Hii inatokana na chaneli yake kuweza kupata watu wengi zaidi kwa muda mfupi. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Mbayu TV. Subscribe katika YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa mbalimbali ambazo zinatoka kila siku na kila saa. Langu jina ni Mjasta TZ. Kwenye mitandao ya kijamii pale Instagram binafsi unaweza ukanipata kwa jina la Mjasta TZ, lakini kwa chaneli yetu unaweza ukatupata kwa jina la Mbayu TV. Tufollow ili usipitwe na taarifa mbalimbali ambazo zinatoka kila siku na kila saa. Bye bye, uwe na wakati mwema.